KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Na nini?
Welcome back again. Update hii ni KASACO Media na niko na mwana sana hapa Shoba Shoba, mmoja kati ya watu ambao wanajitafuta na wanaelekea kujipata. Amekaa kinyamwezi sana, ngoja kwanza tujue bei yake imekaa vipi. Mambo vipi?
Poa, fresh.
Shwari kama kaa.
Unyama.
Ah, mwanangu mnyama kweli.
Yeah, kawaida.
Aliyekuvisha nani?
Yeah, nafikiri ni designer wangu. Yeah, alinivisha hapa na kozi. Hii hapa ni inspire alinipatia, ila huku chini ni designer wangu. Yeah. Hii hapa kitambaa hapa nilikiagiza hiki.
Ulikiagiza.
Yeah, nilikiagiza hiki.
Yaani mpaka kitambaa kimekamilika hivi bei gani kwanza?
From DC. Yeah, hiki kitambaa nafikiri hapa kilichukua 70,000.
70.
Mpaka designer nikamlipa hapa nilimpa 50,000 designer. Kwa maana anafanya vitu vikubwa.
50,000. Umeona 100 na kidogo kiatu.
Yeah. Kiatu hiki si nakielewa, Balenciaga hiki hapa.
Balenciaga brand hiyo.
Yeah. Hiki hapa bila 150 hapa haitoki brother.
150. Ushakuwa kuna 200 hapo.
Yeah.
Kuna hichi kingoma cha bei gani hichi?
Ah, usi unakielewa hapa. Mondi kakivaa, nani kakivaa.
Hey, hey.
Kawaida tu hapa. Kimechukua tu 100,000 fresh tu.
Sio chambui hii kweli mwanetu.
Hapana.
Oya, kuna bati hapa.
Yeah, hii hapa ni kawaida tu nachukua 5,000 tu basi.
Glass hiyo imeshuka bei gani hapa?
Hii glass hapa, hii hapa itakuwa ni ngumu. Chukua bei rahisi pale, nichukua ngapi kwanza? Nichukua 10,000.
Shasahau 10,000.
10,000, yeah, 10,000.
Kuna vilipuzi huko. Bei gani?
Hivi hapa ni kawaida hapa, hii hapa nichukua 5,000 hivi hapa.
5 tu. Kofia.
Kofia, nafikiri mnaelewa hii kofia.
Hey, public sana vitu.
Public sana hii hapa. Yeah, hii hapa nichukua 35,000.
35,000.
Yeah.
Kuna kama 300 umeivaa hapa mwanetu, au sio? Ni kwa ajili ya ngoma na uishoot leo.
Yeah, lazima iwe international.
Umeua sana. International.
Watu waione.
Na kwa kuvaa, unajua nini lebo? Kwa kuvaa huwa unazingatia nini hasa ili kumzima mwenzako?
Yaani kwa kuvaa nazingatia kwa kiatu afu kichwani zaidi.
Okay.
Kiatu na kichwani.
Okay.
Na begi kama hiki hapo unakiona kibegi fulani hivi cha Kinyamwezi.
Oh yeah.
Yeah.
Mbona umekaa kimodo sana mwanetu?
Kawaida brother.
Bana, wewe ulijikuta vipi ukiwa kwenye lebo moja kwa moja ya Vibration?
Ya, nafikiri tulikutana, sio kujikuta, tulikutana mimi na Genius kipindi hicho kwa bado hatujafanya muziki, tulikutana kwa producer tu, nafikiri ilikuwa kwa Zea.
Hey. Wazee.
Ilikuwa kwa Tusei. Vibe yetu pale. Oh, vibe vibe vibe. Ah, mbona tunaweza hiki kitu bwana.
Yes.
Ah, tukaamua tuishi na hivyo hivyo.
Kwa hiyo kabla kuwekwa kwenye lebo alikuwa sio mwana sana wa karibu.
Alikuwa ni mwana, tatizo tu hatukuwa bado tunajua vitu ambavyo tunavyo ndani mwetu. Hatukuwa bado hatujajifahamu vile. Ah, tulivyojua siku ile vibe oya ilikuwa ni hatari. Tukasema tuna kitu bwana, tufanye kitu.
Yes, na kwenye uimbaji wenu ni kama vile Sound Niger hivi mnapiga sana zile. Ilikuwaje mpaka mkawa mnavutiwa sana na Sound Niger kuliko hapa wasanii Bongo? Kuna wasanii wengi Kenya, Uganda. Kwani hamjapiga ngoma kama hizo lakini mmeenda mpaka Niger, mbali sana mwanetu.
Ya, nikisema eti kwenye Sound Niger nitasema nitakuwa ni muongo, cause ukisikia TikTok, ukisikia level ladha ziko tofauti. Cause ninyi ndo mashabiki ndio wanazungumza hivyo.
Okay.
Wacha wazungumze tu. Na, ila mimi sijui kama naimba Niger. Sijui nafanya tu muziki vibe kina nini, naimba kama Sake, naimba kama nani, yani ni hivyo tu.
Hey. Yes.
Yeah.
Na role model wako ni nani sana ambao unamtazamia kwenye tasnia hii ya muziki?
Yeah, mimi sina role model. Sina role model cause mimi nafuatilia kila msanii. Yani nafuatilia kila mtu. Kila mtu naangalia anafanya nini, anafanya nini, jiongeze zaidi yake. Yeah.
Hapa Bongo Tanzania ni msanii gani ambaye unamfuatilia sana?
Hapa Bongo sifuatilii mtu yeyote fulani. Serious.
Niliongea na mshikaji wako pale Balenciaga na yeye pia akaniambia hivyo hivyo amfuatilii msanii hapa Bongo, au mmeafikiana kuwa hivyo?
Sifuatilii mtu yeyote. Yaani mimi waga naangalia tu anafanya nini. Amechukua zake tunzo trainer nini interest au kwa awali, naangalia tu hivyo mtandaoni basi imeisha. Lakini kufuatilia mtu
Kwamba ili umuige nini?
hakuna, yani hakuna.
Okay.
Yeah, mimi na mapigo yangu tofauti na Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Mapigo yako iko nje, navuka boda.
Yeah. Kawaida Kinyamwezi zaidi.
Ili mpaka ufanye na collab na msanii inatakiwa awe vipi? Ni vigezo gani ambavyo unaviangalia?
Yeah, kwenye vigezo kwanza lazima niangalie huyu jamaa anaimbaje kwanza, ana flow vipi. Kwenye beat naangalia huyu ananata au vipi. Yeah, kwa maana kuna ngoma fulani ambayo tuliwahi kuimba na mshikaji fulani, ila siwezi nikazungumzia zaidi. Alizingua kwenye kuflow na sisi yani kunata. Yeah.
Hamjaendana vizuri.
Hatujaendana, tumtoe ngoma ikabaki bure hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
DM yako ishajaa msanii gani ambaye anahitaji kufanya collab na wewe afu ukamkataa?
Mimi nafikiri ni wasanii wengi ila majina ndo sifahamu. Ni wengi wapo Marekani, wengine wapo Marekani, wengine hapa hapa hivi.
Yes.
Yeah.
Lakini hapa kambini kuna msanii yote ambaye anakuinspire labda na unavutiwa kufanya naye kazi hata kama ufuatilii sana wasanii wa Bongo?
Yeah.
Nafikiri kuna kitu niliwahi kuzungumza tu, nilisema collab mbili ambazo tulifanya sisi humu zile zimetosha.
Natosha.
Yeah, kwa hiyo sisi tunafikiria mbali zaidi. Nafikiri collab ya nje, usishangae kesho nikapiga na Asake.
Okay.
Yeah, usishangae, yeah, na Rema.
Yes. Vitu hizi.
Yeah, collab nikianza fikiria hapa I level itatimia bro, nafikiria mbali sana.
Unapiga mbali sana.
Yeah.
Shoba Shoba. Yes, kwanza kabisa maana tunakwenda tumalizie. Jina lako Shoba Shoba litoka na nini? Unajua sijakuuliza hili swali, afu mtazamaji angetamani kujua sana. Huku mwisho Shoba Shoba ilikuwaje?
Yeah, Shoba Shoba jina ilitoka kwa producer. Kipindi fulani ilikuwa ni vibe fulani, ngoma fulani hivi. Nafikiri hiyo ngoma iko store, najua hivyo.
Okay.
Yeah, nilipiga tu vibe fulani, nikapiga tu shoba tu. Nilikuwa kwa kitu kanaitwa Shoba. Alafu akapenda penda kuniita Shoba. Kama mitaani tu ananiita Shoba Shoba. Mimi nakuwa na mind. Sasa hiyo jina ikakua, nikashangaa mbona jina inakuwa afu mimi sijui maana yake. Mpaka sasa hivi mimi nakwambia hapa mimi sijui maana ya Shoba. Na naitika. Mashikaji wakaniambia tu hiyo jina inapita mbona, ila jina langu nani ya muziki inaitwa One Page.
One page.
Yeah, One Page ndio jina langu kamili.
Pia ulipewa na mtu mwingine?
Ah, hiyo hapo ni mimi mwenyewe.
Peke yako.
Yeah.
Kwa sababu tunakutana store mwanangu.
Ah, bwana Magazi amezingua sana. Amezingua sana. Ila hivyo hivyo tu kibishi.
Bana, hivyo hivyo. Ni perfume bei gani huwezi kununua?
Mimi perfume ya mimi ya 5,000 sinunui. Mimi nanunua perfume ya 10,000, 10,000, ya 50,000.
Pandisha. Iko hivyo.
Kwa maana kuna perfume fulani nataka ninunue siku hizi ya 50,000.
Yes. Kuna zile ndoto zako ambazo unazo za kutimiza kwenye maisha, unafikiri ndani ya miaka 3 mbele utakuwa umetimiza kiasi gani?
Kila kitu anajua ni Mungu, ila kusema eti miaka 3 hapa nimalize kila kitu nitakuwa ni mwongo sana.
Okay. Utakuwa ni bongo. Yes. Una ujumbe gani ambao unaweza kuambia wafuatiliaji wako ambao moja kwa moja wanakuangalia kupitia Kasaco Media?
Ya mimi ningewaambia tu mwaka huu brother, mashabiki wa Vibrations ya oya, mwaka huu lazima tuchukue Grammy. Mimi nakwambia serious bro, usifikirie nani, nakwambia serious, mwaka huu lazima tuchukue Grammy.
Yes.
Yeah, Grammy kuna chupa ambayo si kisenge.
Sio poa bro.
Yeah, si kisenge, ngoma ni hatari sana, inaitwa International, ila naisema tu title. Watu wajue kama ni hatari.
Inagombania Grammy.
Hiyo hapo inaenda Grammy.
Mnapanda chupa kaka.
Yeah, mimi sifikirie hapa bro. Sifikirie hapa.
Bana.
Yeah.
Haina noma bana. Mshikaji wangu ni Shoba Shoba, mmoja kati wa madogo ambao wanapambana sana, wana fight sana kutoa mziki wa kambi kuwa international. Sio tu napiga sijui mikonga au ngamba mikonga. Haipendezi eti manito. Kwa hiyo unatakiwa upige ngoma ambazo ziko nje ya mazingira yako. Lakini pia nakukumbusha tu kwamba hii ni Kasaco Media, mbele yako hapa ni Ishara Update, nyuma ya kamera alikaa mwamba sana The Don, na usisahau kutusubscribe, kucomment na kushare ili kitu kizuri ule na watu wazuri wenzako. Bumba.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.